Zaburi 19 mstari wa 2 anasema mbingu na zihubiri utukufu wa Mungu. Sema amina. Mbingu zinaweza kuongea na anga laitangaza kazi. My goodness, anga linatangaza kazi ya mikono yake. Mstari unaofuata anasema mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Mchana husemezana. So unapoona jua linawaka, kuna maneno yanasemwa. Ukiona mwezi unaangaza, sio tu mwanga, kuna sauti, kuna maneno mwezi unaongea. Mwanga huu wa jua unaongea, kuna maneno jua linaongea. Sisi tunauona mwanga, lakini katika ulimwengu wa roho sio tu mwanga, kuna maneno yanasemwa katika siku, kuna maneno yanasemwa katika usiku. Na hapo tunapozungumzia mchana, tunalizungumzia jua. Na mstari unaofuata unasema kadusha la mamba, hakuna lugha wala maneno, sauti yako haisikilizani. Yaani maneno ya jua, maneno ya mwezi hayapuzwi, yanapenya kwa kila kitu. Kila kitu kinalisikia. Wakati jua linaongea, wakati mwezi unaongea, kila kitu kinaisikia. Kila kitu kinaisikia sauti. Uchumi wako, kuna lugha ambayo uchumi wako unasikia. Jua, lugha ya jua, lugha ya mwezi. Kuna mtu hajanielewa. Ukiliona jua linawaka, kuna maneno anasema mchana husemezana na mchana. Kuna maneno jua linaongea. Haujasikia maandiko yanavyosema, jua halitakupiga wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Na wanasema hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilizani. Angalia mstari unaofuata. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Ukitafakari hilo inatosha kuingiza kwenye maombi. Asubuhi unaamka na unaliangalia jua, unaliambia jua, jua, jua. Haleluya, haleluya. Utaangaza kunisaidia, usitimize mashauri yao, kausha maneno yao. Unaambia mwezi, mwezi usimsaidie mchawi. I'm telling you. Haya maisha sio kwa bahati nasibu. Watu hawafanikiwi tu. Kuna michakato, kuna siri. Na leo nimekufungulia moja ya siri kubwa ya maisha. Nimekupa moja ya siri kubwa ya maisha. Itumie utaona. Jua haliwaki tu, maneno yanasemwa. Mwezi hauwaki tu, maneno yanasemwa. Jua linasema nini? Na maneno haya ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakusemea. Chukua Biblia yako, angalia jua, angalia mwezi, liambie neno la Bwana. Speaking to the moon, speaking to the sun.